Rubaba TV.
Mkoani Simiyu limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanyisha wananchi katika mji mdogo wa Lamadi wilaya ya Busega walioandamana na kufunga barabara ya Mwanza Simiyu kutokana na kile ambacho wanakidai kwamba matukio ya watoto wao kuanza kupotea yameongezeka. Sasa leo Agosti 21 wananchi hao walianza kuandamana kuanzia muda wa saa 3 asubuhi na saa 8 mchana bado walikuwa katika eneo hilo wakitumia mawe kuweza kuzuia magari yanayopita katika barabara hiyo kwa kile ambacho wanadai kwamba wamechoka na matukio hayo. Wanadai kwamba kwa kufanya hivyo wataweza kuishinikiza serikali ya mkoani hapo kuweza kuchukulia hatua hayo matukio ambayo yamekisiri kwa sasa. Mkoani hapo imefika katika eneo kuweza kujionea hali halisi, lakini pia kuweza kuhakikisha wanaweza kuwatawanya hao waandamanaji. Na akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa Simon Silega amesema kwamba atatoa taarifa kamili pindi pale ambapo waandamanaji hao watakuwa wamedhibitiwa na kuzuiliwa.